Bana, mambo vipi mtazamaji wa Joez Media? Upo nami Suma Kimwanya kwenye mic. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana nasi, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bana, nipo na mama yangu hapa. Tunataka tujue kitu gani ambacho anaweza kaongea kuhusiana na haya mashindano, zile short film ambazo zimetoka, nani ambaye amefanya vizuri na nani ambaye kidogo anaweza akampa ushauri. So mama, habari?
Salama.
Kwa poa?
Ndio.
Harakati zingine?
Tunashukuru Mungu. Yeah.
Nafikiri haya mashindano ambayo yapo ya wasanii wa serious pamoja na comedy unayaona.
Yes.
Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu ambao walishiriki sana sana?
Yeah, mimi kwa upande wangu cha kuwaambia watu ambao walishiriki, naweza nikawaambia tu kwamba haya ni mashindano, na mashindano huwaga wapo washindi na wapo ambao hawatoshinda. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikawaambia ni kwamba kwa wale ambao hawatoshinda wajipe moyo, sio kwamba hatukushinda ndo wafadhaike moyo, waache kushiriki tena kwenye mashindano mengine. Huwe ndo mwanzo na usiwe mwisho. Waendelee tu, kwa sababu wanavyoendelea kufanya kazi zao na kufanya vizuri, sababu wale wanaoshinda ndo wanaonekanaga kwamba walifanya vizuri. Yeah, kwa hiyo kwa wale ambao watashinda pia isiwe fimbo ya kupigia wale ambao hawajashinda kujiona kwamba wao ndo bora zaidi. Hapana, ni kitu tu cha kukaa chini na kuelewa hapa kuna moja mbili tatu, na kwenye mashindano yote waga washindi wapo, na mashindano yanafanyiwa kwa sababu wapatikane washindi. Yeah.
Kwa nini wanawake sana huwaga mshiriki kwenye haya mashindano sana sana?
Hatushirikishwi.
Mshirikishwi. Kwa hiyo nyinyi ni wasanii ambao huwaga mnafanya mkishirikishwa.
Sasa kama kitu haujashirikishwa, wewe unajuaje kuna kitu kinachoendelea?
Lakini mashindano yamewekwa wazi na kila mtu alipata taarifa, na kuna grupu la sanaa hapa Nyarugusu lipo WhatsApp, na nafikiri na wewe umo ndani, na walipeleka taarifa kule na kila mtu alisikia.
Yes, mimi najua, lakini kwa upande huo mimi naweza nikasema kwamba kulingana na mashindano au wanawake kutokushiriki, sijui ni kwa nini, lakini kuna mashindano mengine ambayo yanakujaga hawataji wanawake. Yapo sababu unakumbuka kuna mwaka jana kulikuwa mashindano yalisimamiwa sijui na kundi gani hivi, walikuwa hawajataja wanawake kwenye hayo mashindano, na wanawake pia hawakushiriki. Kwenye upande wa wasanii waigizaji kulikuwa hakuna mwigizaji wa kike. Ya walishiriki tu waigizaji wa kiume, kitu kama hicho. Unaona? Nafikiri kwenye haya sijui kwa nini hawajashiriki. Mimi ningeshiriki lakini sikuwepo. Ya sikuwepo, nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nje ya kambi, kwa hiyo hicho kitu kilienda kama hivyo, na sijui kwa nini wanawake huwa wanaogopa sana vitu kama hivyo.
Sawa, umesema kwamba wanawake mnashindwa sana kushirikishwa, lakini limewekwa wazi kwa kila msanii. Na kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako pamoja na watazamaji wa Joez Media kuhusiana na wewe kutoka na ulikuwa wapi kiujumla?
Ya, niseme tu kwamba sikuwepo, nilikuwa pia kwenye kazi za sanaa. Nilikuwa nimetoka kidogo nje. Kuna kazi ambayo ilinitafuta ambayo nilikuwa nimeifuata huko kuendeleza. Kwa hiyo muda si mrefu inaweza ikaonekana, lakini sio sasa hivi kama wenye kazi yao wanavyosema, maana wanasema kazi yao ni itachukua takribani miezi miwili au mitatu, bado wanaiandaa. Kwa hiyo watakaoiona sio kwamba watafutie YouTube, sisi wenyewe itakuwa vigumu sana kuipata.
Wanadai ya kwamba uwaibia hata kasiri. Si unajua mama ni mtu ambaye anategemewa sana. Kwa hiyo mama akiwa muongo muongo, watoto huwaga ana tabia mbaya kama vile kukosa kumwamini mama. Wanataka uwaibie hata kasiri kadogo tu.
Ya, watoto pia sio kila siri ya mama wajue. Kuna siri zingine watoto wasijue, wanakuja kujua kitu kikionekana. Kwa hiyo movie ikiwa out, mimi nitaisambaza na watu pia wataona, na interview itakayofuata nitawaambia.
Kwa hiyo nataka usema kwamba watoto watoe uaminifu kwa mama.
Wasitoe uaminifu hivi, sio kila siri ya mama mpaka mtoto ajue jamani, nimeshaongea hili. Ya, lakini pia nimeshatoa siri, nimesema nilikuwa nje, nilikuwa kwenye kazi hizi hizi za sanaa. Kwa hiyo kazi niliyokuwepo ni ya sanaa na nilikuwa nimeenda kuigiza kama kawaida.
Wanataka wajue hata sehemu ambayo ulikuwepo, kwa sababu naona umewaficha siri na afu unawaficha hata sehemu ambayo ulikuwepo.
Nilikuwa Geita.
Mama yetu alikuwa Geita, alikuwa anaenda kufanya kazi. So kuna baadhi ya comment ya watu wamesema kwamba wasanii wa kike mpaka muwezeshwe ndio mfanye kitu. Hili ni kweli ama ni uongo?
Sio hivyo. Wasanii wa kike sio mpaka wawezeshwe, pia wanajitoleaga tu, na ndio kile nilichoanza kukisema mwanzo, kuna mashindano mengine yanakuja yananyima wanawake nafasi.
Basi wanataka kwa sababu kuna mashindano yapo kwenye vipengele viwili, comedy na serious. Kidogo baadhi ya wewe kuangalia kwenye kazi za wale ambao waligombea, kwa sababu kwenye comedy alikuwa Gatuso pamoja na Mama Zuu na Mustafa. Yupi ambaye amefanya kidogo ambao unaweza ukasema kwamba najua mimi ni mama lakini lazima niseme kitu?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema tu yeyote yule atakayefaulu ndio nitakayeshabikia, kwa sababu mimi wote ni watoto wangu, mimi ndo mama yao. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba napenda fulani apate, napenda fulani akose. Napenda wote hata wapate pointi ambazo zipo sawa sawa. Yeah. Kwa hiyo ndo wataanza kutangaza wa kwanza A, wa kwanza B, wa kwanza C, inawezekana. Mimi napenda wote wawe pointi sawa sawa. Ila pia sipendi kwamba niseme eti fulani apate, fulani akose, hapana. Wote ni wasanii wangu, nawapenda watoto wangu, kwa hiyo ndio hivyo.
Umesema director anaitwa?
Anaitwa Omi au Sultani. Ni director ambaye alidirect movie ya Uba. Yeah. Kwa hiyo ndio huyo ambaye tulikuwa naye location.
Bwana, nafikiri mama yetu anazidi kwenda mbali sana na anazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo ni wewe tu kusearch. Alikwambia alikuwa sehemu fulani, so alikuwa anaenda kufanya kazi na ashakwambia director amesema wasanii kuna kidogo kama vile kaugumu kuwataja. Neno moja kuhusiana na mashabiki zako na watazamaji wa Joez Media, na kaneno kasiri tu kale ambapo unaweza kuwaambia ili wafarijike kidogo.
Ya, niseme tu kwa mashabiki zangu, napendaga sana kusema huu msemo, hawanifahamu, oh sorry, mimi siwafahamu, lakini wao ndo wananifahamu sana. Nawapenda sana zaidi ya wanavyonipenda mimi mashabiki zangu. Nawapenda, na siri ambayo mimi naweza nikawaibia ni kwamba wakae chonjo, kuna kazi kubwa ambayo nimeifanya ambapo ipo out hapa kwetu na hapo soon itakuja kutokea, ila nitawaambia vingi endapo movie imeonekana.